Sasa tuelekee hadi kaunti ya Kiambu. Watu wanaoishi na ulemavu kutoka eneo la Limuru wamepata msaada wa vifaa vya kuanzisha biashara ili kujikimu kimaisha na kuwa huru kiuchumi. Walionufaika wamesema hatua hiyo itawasaidia kuacha mzigo kwa walezi wao na jamii. Ni ripoti yake Abraham Gadesha.
Watu wanaoishi na ulemavu kutoka eneo bunge la Limuru wamepigwa jeki kwa kupewa vifaa tofauti kama njia moja kuwezesha kujimudu kimaisha.
Nimeweza kupewa toolkit ya viatu, kazi ya viatu ambayo nitaenda kushughulika nayo, na sasa vile nimepata hizo vyombo naona zitanifaa na zitaweza kunisaidia kwa kazi hiyo, sababu walemavu sio kusema ati mtu hawezi kujifanyia jambo. Mtu ni kushindwa, huwa anashindwa sababu pengine hana uwezo. Ningeomba serikali jaribu sana kuwatafuta hawa jamaa ambao wanaishi na ulemavu na pengine hawajatambulika kule vijijini, watambulike.
Siku ya leo nimefurahi, nimepatiwa vitu za kuanza saruni. Itanisaidia katika maisha na kusaidia watoto. Nitaona pesa za kulipa nyumba, nitaona pesa za kuwapa chakula, za kuwavisha.
Mimi nakaa na ndugu yangu na ndiye disabled, na alikuwa anahitaji machini ya welding machine, na ni yeye alichagua hiyo, na sasa ni kazi ataanza mpya na nitamwangalilia vizuri na atafaidika. Naomba serikali vile imetushughulikia kwanza, nashukuru, nasema asanti na waendelee hivyo hivyo tu.
Na hivi vifaa vyote tumezinunua kupitia kwa serikali kuu ambayo imetuwezesha siku ya leo kuwaletea watu wa Limuru hivi vifaa.
Wale watu wote ambao wanajua walemavu katika jamii, ni vizuri muweze kujitokeza ili tuweze kuwasaidia kama serikali, sababu bila kujulishwa hatuwezi jua kwamba kuna mtu ako na ulemavu na anahitaji usaidizi. Na hata hiyo itakuwa baraka kwako, sababu utakuwa umesaidia mtu ili aweze kujisimamia.
Wito sasa ni kwa Wakenya kutowaficha wanaoishi na ulemavu ili waweze kusaidika na msaada kama huu. Abraham Gadesha, NTV Mashinani kutoka kaunti ya Kiambu.